Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu katika kitabu hiki asbabi 10 za kujikinga kutokamana na uchawi na vijicho. Tulisoma mukaddima ambao tutaumalizia biidhnillahi alkarim leo hii, ili tuanze biidhnillahi alkarim darasa litakalofuata kutaja sababu ya kwanza ambayo ni kinga ya kujikinga kutokamana na as-sihr wal hasad. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala: wa min ni'mati Allah azza wa jalla ala 'abdihi al-mu'min, na miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla zilizopo juu ya mja wake muumini, annahu fi hali al-ibtila'i la yafza'u illa ila rabbih, kwamba yeye mja muumini wakati wa mitihani na matatizo hakimbilii kwa yeyote illa ila rabbih, isipokuwa mu'min anamkimbilia Mola wake wa maulahu, Mola wake mlezi na msimamizi wake jalla wa ala. Wala yaltaji'u illa ilayhi, na wala hakimbilii isipokuwa kwake yeye. Muumini anapopatwa na matatizo kimbilio lake ni kwa Allah. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi du'aihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua yake, la malja'a wala manja minka illa ilaika. Dua hii ni miongoni mwa dua za wakati wa kulala. Hiki ni kipande cha dua ambayo ni ndefu. Katika aliyoyataja akasema, la maljaa wala manja minka illa ilaika, kwa maana la maljaa, hakuna makimbilio, mahrab, hakuna makimbilio, wala manja minka, wala hakuna yatakayookoa kutokamana na wewe, illa ilaika, isipokuwa makimbilio na maokovu watu wanakimbilia kwako wewe. Waislamu wanakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutafuta kuokolewa, watu wanakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi ambacho watu wanakimbilia kwa Allah, kuna wengine wanakimbilia kwa waganga. Ndio, kwa waganga, ugangani, ndio. Siku hizi baadhi ya Waislamu wanakwenda mpaka makanisani, baadhi ya Waislamu wanakwenda mpaka makanisani, wanakimbilia huko kwamba hebu tukajaribu na huko. Huyu ni mtu ana mashaka na dini yake, ni mtu mwenye mashaka, ana wasiwasi, mashaka na dini. Na kuwa na mashaka na dini ni kufuru, na mashaka na dini kufuru. Taka akajaribu kwa Mwamposa, akabahatisha bahati yake, balaa ile imeingia. Siku ile wanasema ni siku ya maombi, basi utakuta na Waislamu nao wako hapo. Wewe una nini? Ah, mimi nimekuwa na matatizo yangu. Ah, kaa pale. Una mashaka wewe na dini. Kimbilio la Waislamu wanakimbilia kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye ambaye kwamba hakimbiwi, bali anakimbiliwa. Na kama ukimkimbia yeye, basi mkimbie yeye kumkimbilia yeye, mkimbie yeye kumkimbilia yeye.
Kama zilivyokuja baadhi ya lafdhi nyingine katika hadithi, a'udhu biridhaka min sakhatika wa bimuafatika min uqubatika, a'udhu bika minka. Katika dhikri za sijda, katika qiyamul layl, Mtume alikuwa akileta hii dua, a'udhu biridhaka, najikinga mimi kupitia radhi zako, min sakhatika, najikinga kwa radhi zako kutokamana na ghadhabu zako, ghadhabu zako, najikinga kupitia radhi zako juu ya ghadhabu zako. Wa bimuafatika, na naomba kinga au najikinga kupitia usamehevu wako, min uqubatika, kutokamana na adhabu zako, usiniadhibu kupitia msamaha wako, naomba unikinge kutokamana na adhabu zako. Yeye kwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wa a'udhu bika minka, najikinga kwako kutokana na wewe, hakuna mwingine atakayemkimbilia. Yaani ukimkimbia Allah unakwenda kwa nani? Unakwenda kwa nani? Ukimbilia kwa nani? Ambacho hakipo katika sultani yake na mamlaka yake subhanahu wa ta'ala. Nani huyo? Unakimbia utakwenda juu, unataka upae uende juu kwenye mbingu, mbingu ni zake. Watakaojificha udidimie kwenye ardhi, ardhi ni yake. Utakwenda wapi? Ya ma'ashara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu, kimbieni, nendeni, nendeni mbinguni, nendeni ardhini. La tanfudhuna illa bisultan. Naam, ni kweli kwamba mtu anaweza akamkimbia kiumbe mwenzake. Anasema ahlul, akamkimbia Zaid, akakimbilia kwa Amr, Amri akamkinga. Kakimbia kutoka kwenye nchi kaenda kwenye nchi nyingine, kapewa hifadhi. Huyu ni mtu wetu, na ile nchi sio na uwezo wa kumfanya chochote kule aliko. Inawezekana kibinadamu yani, lakini wamkimbia Allah wenda wapi? Ndio maana la malja wala manja minka illa ilayk, kimbilio ni kwako wewe tu. Kwa hiyo Muislamu mwanadamu katika neema alizopewa na Allah, mu'min, hali za matatizo anamkimbilia Mola wake. Tuelewe hiki kitabu kinazungumzia nini? Kinazungumzia kujikinga kutokamana na uchawi na kutokamana na nini? Na hasad. Kwamba ukipatwa na hayo basi kimbilio lako wewe wakimbia wapi Muislamu? Je, utakwenda kwa waganga? Utakwenda kwa kina Mwamposa? Utakwenda ukapange foleni upewe kijiko cha mchanga, ukinunue kijiko cha mchanga? Angalia akili za watu zilivyofikia. Watu wanunua kijiko cha mchanga, mchanga turabu, na mchanga unaisha kwenye tipa. Allahu almusta'an. Anasema waman iltajaa ila Allah wa fazi'a ilayhi, na yeyote atakayekimbilia kwa Allah wa fazi'a ilayhi, maana yake ni hiyo hiyo kukimbilia. Iltaja, akaomba ulinzi, akaomba ukimbizi, kimbilia kwake subhanahu. Fazi'a ilayhi, kumkimbilia. Fazi'a ilayhi ni kukimbilia. Hafidhahu, bas Allah huyo ambaye kamkimbilia atamhifadhi. Na ukihifadhiwa na Allah una wasiwasi gani? Hafidhahu, atamhifadhi. Wa waffaqahu, na atamwafiki, atampa tawfiki. Wasaddadahu, na atamtia nguvu. Saddadahu ay qawahu, atamtia nguvu. Waman ista'ana billahi a'anahu, na yeyote atakayeomba msaada kutoka kwa Allah, Allah atamauni, atamsaidia.
Waman ista'adha billahi, na yeyote atakayeomba kinga kutoka kwa Allah, a'adhahu, Allah atamkinga. Soma sura At-Talaqi aya ya 3. Allah anasema waman yatawakkal 'ala Allahi, na yeyote atakayemtegemea Allah, kamtegemea katika mambo yake ya dini, kamtegemea katika mambo yake ya dunia, kamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kumletea manfaa, akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kumkinga kutokamana na madhara, akawa na imani naye katika kusahalishiwa mambo, huyu kamtegemea Mola wake, atapata nini huyu? Fahuwa hasbuhu, basi yeye Allah ndiye mwenye kumtosha. Atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Mpaka angalia jinsi tawakkul za manabii, wanawaambia watu wao majabari, jeuri wakubwa, watu wa mji, almala. Lakini nabii anawaambia fakiduni jami'an thumma la tunzirun, fakiduni jami'a, nifanyieni makida, makida kwa lugha ya Kiarabu, nifanyeni makida, fakiduni, nifanyeni vitimbi, sukeni njama zenu nyote kwa pamoja, kisha wala msimsubirishe. Mtaka kuniua niueni, hebu fanyeni hivyo. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi nimemtegemea Allah, ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim, hakuna chochote kinachotambaa wala chochote kinachotembea ila kinashikiliwa na Allah, na yeye ndiye anayekiendesha. Mimi nimemtegemea huyo. Katika sura Yunus. Tumeelewana vizuri? Tawakkul, Nabii anasema haya maneno. Kwa hiyo waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, tukimtegemea Allah, Allah atamtosha. Fa awwalu ma yahtaju ilayhi, la mwanzo atakalohitajia, man usiba bi shay'in min al-amradi, aliyesibiwa na aina yoyote ya maradhi, min sihri, kutokamana na uchawi, karogwa, au alaini, au kahusudiwa, apigwa na kijicho, cha kwanza kitakachohitajika kwake an yafza ila Allah, akimbilie kwa Allah, apishane na watu. Watu wanakwenda kwa waganga, yeye anakwenda kwa Allah. Watu wanakwenda kwenye matambiko, yeye anaelekea kwa Allah, anapishana nao na anawashangaa. Watu wanakwenda mizimuni, yeye anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakwenda kwenye matunguri yao, yeye anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yafza ila Allah wa an yalja ilayhi, kwa maana moja, akimbilie kwake. Famin Allahi, kwani kutoka kwa Allah jalla jalalu, yustamaddu al-aunu, ndiko kunakotakiwa msaada, watawfiqu, ndiko kunakoombwa tawfiki, wa salahu al-amri, ndiko kunakoombwa kutengemaa kwa mambo, wa husulu al-afia, ndiko kunakoombwa kupatikana kwa afya na salama, wa biyadihi, na mikononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala, azimmatul umuri, ndiko kwenye mashikilio ya mambo yote yanashikiliwa na yeye. Azima, wingi wa neno zimam. Zimam ni ile kamba inayoendesha mambo fulani. Kwa hiyo azima ya mambo iko mikononi mwake. Wa maqalidu samawati wal ardh, na kamba za kuendesha mbingu na ardhi, kwa maana sulutatuhu, ule utawala wake, ufalme wake, umiliki wake wa vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini, vyote viko kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la kwanza kabisa, mtu aliyesudiwa na uchawi, karogwa, kapigwa juju, kafanywa kadha, akimbilie kwa Mola wake.
Thumma ba'da dhalika yushra'u lilmubtala, kisha baada ya hapo atatakikana aliyetahiniwa kwa mitihani hii ay yattakhidha al-asbab al-mubahata lilwiqayati, atafute sababu zilizo za halali lilwiqayati, kutokamana na kujikinga, walilaji au kujitibia, min jamii almasaibi walasqami, kutokamana na masaibu yote na maradhi yote. Waturqa almashru'ata, na azitafute zile njia za kisharia lilwiqaya, kwa ajili ya kujikinga, mina sihri, kutokamana na uchawi, walaini, na kijicho, walhasadi, na husda. Anasema waqad fassala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi hadhihi al-mas'alati tafsilan nafi'an jami'an, na kwa hakika ameyapambanua masaili haya Ibn al-Qayyim upambanuzi nafi'an, wenye manfaa, jami'an, uliokusanya, fi kitabihi al-mati', katika kitabu chake kizuri sana, al-mati' ay al-baligh fi al-jawda, kilichofikia katika uzuri wa hali ya juu. Kitabu gani? Badai'ul Fawaid, mjaladi wa pili, ukurasa wa 764 mpaka 777. Hapo kwenye hicho kitabu mjaladi huo, kurasa hizo amezungumzia. La takadu tajiduhu inda ghairihi, kutokaribia kuyapata haya aliyoyaandika Ibn al-Qayyim kwenye kitabu hicho, kuyapata kwa mtu mwingine. Haithu dhakara asharata asbabin shar'iyya, kwa namna ya kwamba ametaja sababu 10 za kisharia. Yustahabu, inapendekezwa, liman ibtuliya bi shay'in min as-sihri, kwa aliyetahiniwa kwa aina yoyote ya uchawi. Maana uchawi wa maradhi, kuna watu wana uchawi wa maradhi, uchawi wa maradhi kwamba mara anasema anaumwa na hiki, anakwenda kupimwa, anaambiwa hakuna maradhi haya. Jamani, mimi nina kisukari. Huna kisukari wewe. Mara yamezuka maradhi mengine, mara mguu umevimba, kuna kuangaliwa ambao hatuoni tatizo lolote sisi. Mara kapona pale, mara kuja tatizo lingine, ameonekana na ukimwi, ameathirika, kupimwa, mara nyingine mbona huna chawi kwenye maradhi yapo, haya yapo. Kwa hiyo kwa yeyote aliyesudiwa na aina yoyote ya uchawi, ima uchawi wa kimapenzi, limbwata, sikii haoni, mpaka anaonekana kama vile kijibusi kinaburuzwa na yule mwanamke, anamfanya anavyotaka, njoo kaenda, usitoke kesho hapo, kuone utoke, hatoki. Mamako akakwamba nini? Mama akaniomba siku hizo kibanda chake nikamwezekee. Acha baba pumbavu, kanijenge banda la kuku. Anakwenda kujenga banda la kuku la mke wake. Kasubiwa huyu kasubiwa, ana matatizo. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye kwamba amepewa mtihani wa chochote katika aina ya uchawi au kijicho akahusudika, aya akhudha biha, imependekezwa kwa mtu huyo hebu azichukue hizi asbabu 10, liyuafiyahu Allah subhanahu wa ta'ala minha, ili Allah amuafu kutokamana na mtihani hiyo na matatizo hayo, wayukhallisahu min sharriha, na amtakase kutokamana na shari zake. Anasema Sheikh, waqad iktasartu fi hadhihi risala, na nimefanya kwa hali ya ufupisho katika risala hii, ala tawdihi hadhihi alasbab alashara, juu ya kuzichambua hizi asbabi 10, wa bayani almaqsudi minha biikhtisari, na kubainisha makusudio yake kwa ikhtisar, kwa ufupi, liyaumma an-naf'u biha, ili faida ienee, la siyama, hasa hasa, ma'a fushuwi darari sihri, pamoja na kuenea kwa madhara ya uchawi, wal aini, na madhara ya vijicho, baina nasi, baina za watu, walhajati ila ma'rifati alasbab almunjiyati, hasa hasa kwa kule kuhitajia au kuhitajika kujua asbabi zitakazopelekea mtu kunusurika Min hadhihi shururi, kutokamana na shari hizi na mabalaa haya. Ndio maana akawa amezichukua hizi akazifanyia tawdhih kama anavyosema Sheikh, amezichambua kwa makusudio hayo ambayo ameyataja. Faida ienee, hasa hasa madhara ya uchawi yamekuwa mengi sasa hivi, na mahitajio ya kuzijua asbabi hizi, mahitajio hayo ni makubwa kwenye jamii yetu ya Kiislamu. Thumma inna ma'rifata hadhihi al-asbab, kisha hakika katika kuzijua sababu hizi ash-shar'iyya za kisharia, wal akhdha biha, na kuzichukua na kuzifanyia kazi, taqil abda, zitamkinga mja biidhnillah, kwa idhni ya Allah, min alwuqu'i fi al-asbab al-muharrama, zitamkinga kutokamana na yeye kuingia kwenye asbabi nyingine za haramu, kama vile kwenda ugangani, kwenda kwenye matambiko, kwenda kwenye kadha, wadhalalati almutanawwi'a, na kwenda kwenye upotovu mbalimbali, aina mbalimbali za kiupotovu, wal khurafati alkhatira, bali kuendea mambo ya kikhurafi ya hatari, allati qad yalja'u ilayha man la ilma lah, ambayo mambo ambayo huenda akayakimbilia asiyekuwa na ilmu wala basira wala asiyekuwa na maono. Mimman ibtuliya bi shay'in min al-ayn au as-sihr, miongoni mwa wale watu ambao wametahiniwa naam kutokamana na kijicho au uchawi. Farubama, huenda dafa'ahu, yakampelekea ma ya'tarihi min al-alami al-mutanawwi'a, maumivu anayoyapata aina mbalimbali, wal athari al-muz'ija, na athari zenye kumsumbua, ila rukuni, kujiegemeza, lilkhurafati, kwenye mambo ya kikhurafi, wadalalati, na upotevu, allati la hadda laha wala adda, mambo ya kikhurafi ambayo hayana kikomo wala hayana hesabu. Mtu huenda akapotea akaenda huko akafanya mambo mbalimbali ya upotevu, mara akafanya hivi, mara akafanya hivi. Wengine yafikia mpaka wanaambiwa na waganga, wewe kaoge uchi pale njia panda, paka idawa. Hii dawa ni mwisho wa matatizo, huonekani na mtu. Kuna mama alionekana anaoga uchi mitaa ya airport, ameaminishwa na mganga wake na mchawi kwamba wewe ukipaka dawa hii, ukienda kule njia panda pale, ukijimwagia maji, ukioga uchi wa mnyama, hakuna anayekuona. Watu wanamshangaa, yeye anaona kama haonekani. Kafika kote huku kwa sababu ya nini? Hajui asbabu za kisheria juu ya yale yaliyomsibu katika matatizo. Na watu wako wengi, kuna ambao wanakwenda kulazwa makaburini, waganga wanaambia nenda kaburini, kaburi jipya jipya, kalale juu yake. Mtu usiku analala, aogopa, lakini atafanyaje? Naye anataka tiba. Yote haya watu wanayafanya, hawajui asbabu za kisheria. Wengine wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kuzimiwa kabisa kwa waganga. Ganga anachukua kombe, anaandika kwenye utupu wake, akamwambia hii dawa itakiwa tuingize huko ndani, hii dawa tuliyochora hapo kwenye huu mti itakiwa ingie huko jikoni. Saa ngapi? Saa 8 na kamili, tusterehe, saa 8 kamili net. Basi tu amtengezee mazingira aone kwamba hapa bwana uganga upo na vitu kama hivyo. Basi sikwambii wale wanaoliwa kuku, wanaambiwa peleke mchele, wanaambiwa peleke mchele kilo 2, nazi 7. Basi mganga atakakula tu wali wa nazi na kuku wa chukuchuku, jambo limepita. Wajinga ndio wali wao. Anasema Sheikh hafidhahu Allah, fa idha tahassana almuslimu bililmi sahih, hivyo atakapochukua ngome Muislamu, tahassana, amejikinga kwa kujiwekea ngome, bililmi sahih, kwa ngome ya elimu sahihi. Ngome ni kinga, almabaniya ala alkitabi wassunna, iliyojengwa ilmu hiyo kwa misingi ya kitabu na sunna, sio kwa khuzabalati za watu. Wa amila bima warada fihima, na akayafanyia kazi yale yaliyokuja kwenye kitabu na sunna, min asbabi shar'iyya, katika zile asbabi zinazokinga za kisharia. Wajada alkhaira, huyo atapata kheri. Watahaqqaqa salahuhu, na kule kutengemaa kwake kutapatikana. Wazanat ahwaluhu fi dunya wal akhirah, na hali zake zitapendeza za kidunia na za kiakhira. Kwa nini? Amerudi kwenye asbabi za kisharia.
Kapewa maelekezo na Mtume, fanya hivi, hii ni kinga, fanya hivi, hii ni tiba, tumia asali, tumia kadha, tumia habati sauda, soma sura hii, soma kadha. Hizi ni asbabi shar'iyya. Risala hii ameandika chini, asili yake ni muhadhara aliyofanya Sheikh Abdul Razzaq al-Badri mwaka 1423. Leo ni mwaka 1445, mwaka wa Kiislamu. Kwa mwaka 1423 aliufanya muhadhara huu Dubai, katika msikiti unaoitwa Masjidu Safa, siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 3 1423 Hijria. Alafu baadhi ya watu wa bora waliposikiliza la muhadhara wakauandika, wakautoa kwenye matamshi, wakauleta kwenye maandishi, wakatengeneza kitabu, alafu akapelekewa Sheikh. Kuna aliyoyaongeza, kuna aliyokata, sababu kuzungumza tofauti na kuandika. Ikatoka hii risala, ndio asili yake kama alivyofahamisha hapa kwenye hashia. Kwa sababu ya kwanza tutakuja kuisoma darasa litakalofuata insha Allah taala. Huu ulikuwa ni mukaddima na utangulizi mzuri ambao Sheikh ameanza nao kwenye hii risala ili tuelewe tunaendea jambo gani. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.